Wazazi wa wanafunzi wanaokatishwa masomo kutokana na kupewa ujauzito wakiwa masomoni katika wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara wamewatuhumu polisi wilayani humo kutotoa ushirikiano wa kutosha, wakidai wanachelewa kuwachukulia hatua na wakati mwingine kuwaachia huru watuhumiwa wanaowakamata na kufikishwa polisi kwa tuhuma za kuwapa ujauzito wanafunzi. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Baada ya agizo la mkuu wa wilaya ya Tandahimba Sebastian Rioba kuagiza kukamatwa wanafunzi 55 pamoja na wazazi wao ambao wamekutwa na ujauzito wakiwa masomoni. Changamoto kubwa iliyojitokeza katika zoezi hili ni jeshi la polisi kulegalega katika zoezi hili, hali ambayo imepelekea baadhi ya watuhumiwa kukimbia.
Kwamba tukipeleka pale kesi wazifanyie nguvu, wasiziache kama zilivyo. Na mimi taarifa nilipeleka kwa DC kwamba kwa mazingira haya tunapunguzwa nguvu sisi katika utendaji wa kazi, sababu tunawapeleka afu wao wanaacha. Leo nampeleka anarudi, matokeo yake sisi tunaonekana kwamba tuna majungu na wao, na sisi tuko karibu na watu kuliko hao askari wako mbali.
Pewa taarifa kwamba usije mpaka tukupe taarifa ndipo uje wewe, kwa sababu kesi yako iko kwenye kitengo cha upelelezi.
Mohamed Azizi ni kaimu mkuu wa wilaya ya Tandahimba ambaye pia ni katibu tawala wa wilaya hiyo. Anasema tatizo la mimba kwa wanafunzi wa kike bado ni tatizo. Kutokana na taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa wanafunzi 20 walibeba mimba mwaka 2015 na mwaka 2016 mimba 27, huku mwaka 2017 wanafunzi 55 wameripotiwa kuingia katika majanga hayo.
Ni kuhakikisha tunaendelea kuwatafuta watia mimba kwa sababu wamekimbia, hawapo na hawapatikani na hawatoi huduma hata kwa hao waliowatia mimba. Kwa hiyo tunaamini kwa namna yoyote hatutaachia hapa, tutaendelea kuhakikisha tunawatafuta watia mimba. Ila kwa sasa hao ambao wamekamatwa watoto wa kike tutawapa dhamana, watakwenda nyumbani na tutaendelea kufuatilia mbele ya wazazi wao mpaka tuwapate watoto wa kiume ambao wameweka mimba.
Watoto ambao kwa sasa ni wazazi wanaonyesha kujutia maamuzi yao ya kubeba ujauzito wakati wapo masomoni na kukatisha ndoto zao.
Juu saizi nimejuta, nateseka tu peke yangu na mtoto.
Watoto wenzangu wasiwe kama mimi, waendelee na masomo, wasome.
Jitihada za kumtafuta kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara ACP Lucas Mkondya zimegonga mwamba baada ya kufika ofisini kwake na kuambiwa yupo nje ya ofisi. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam News.